Inshallah, inshallah.
Kwenye kazi tutaupiga mwingi sana na tunawaahidi hayo.
Okay, sawa Juma. Okay, sawa. Hii combination imekuja ghafla. Sasa hatukutegemea kabisa hata siku moja. Kwanza hii imekujaje kujaje? Tunajua mara nyingi huwa tunawaona sehemu za starehe, sehemu tofauti tofauti kwenye event, lakini pia leo mmekuja kuthibitisha kwamba nyinyi mna combination. Combination ya namna gani ambayo mnaifanya?
No, tunatia nguvu katika kazi, tupo katika kusaidiana ya, na tumeona mimi na Masha kwa sababu kama tunaendana, kelele zetu zinaendana kama wengine wanavyofanya, basi watu tukaona comment ni nyingi sana kwamba kwa nini msifanye jambo wewe na Masha, kwa nini msifanye jambo wewe na Masha.
Kazi za watu.
Kwa hiyo tukajaribu kazi ya kwanza, Mwenyezi Mungu, comment zilikuja nzuri, basi tukasema iwe mwendelezo.
Inshallah.
Kwa hiyo sasa hivi kituhitaji ndio tuhitaji mimi na Masha.
Okay. Kwa hiyo popote alipo Masha sasa hivi na Juma tutamuona pembeni.
Juma yuko pembeni.
Hata kwenye zile nguo za ndani Masha pia.
Yes. Yani utaniona.
Utamuona.
Yani panapotakiwa kuvaa kijola nimo.
Asa usi balozi wa Viki. Au ajui.
Lazima nivae.
Huyu ni balozi wa Viki na yeye itakuwa kachukua nani pale nani ya kulalia aende nayo mjini.
Mimi nipo kwa Viki pale.
Sawa, Juma, Mbea maarufu mjini. Najua bana, tukiona kwenye Instagram pale kwa Juma ni exclusive. Tuliona yale ya Zailisa na Haji Manara wakati wanafunga ndoa kule. Nani kwanza alikupenyezea ile?
Mimi ni moja ya wanafamilia pia. Mimi nipo kote kote. Sichagui kambi. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila kinachoendelea kwa sisi wa Mbeya hakukosekani wale wa Mbeya wa mtaani ambao namba zetu wanazo. Yani lazima watakupenyezea tu Mbeya hata kama haupo kwenye familia. Umbea unakuja kwa wewe, wewe Roja, wewe una mtu wako ambaye unamwamini, yule ndo anakuja kutupa sisi umbea. Labda nikwambie hivyo.
Lakini inaonekana Dulla anakuwa kama anakwazika na kuwa na timu fulani. Ukionekana kwa Haji Manara, Dulla Makabila anachukia. Amemind pia hata Luliva, amemind Garabi.
Dulla kwa Ziki, Dulla kwa Ziki kwangu anajua mimi kitu gani nafanya. Uzuri wa ninachokifanya na watu ambao wananizunguka wanajua Juma sasa hivi anacheza pati gani. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo panapohusika kumcheka huyu nitamcheka, panapohusika kumchamba huyu nitasuuza vizuri tu. Lakini ili mradi tu nisivuke mipaka ya nchi. Sio mipaka yao ya nchi.
Bugatti anasemaje akiona unamchamba pale kwenye Instagram?
El Bugatti ni mtu ambaye ni mtu ambaye mapema sana anapaniki kwa mapema sana, lakini anaelewa kitu gani nafanya. Familia yangu anajua mimi kitu gani nipo kazini, kwa hiyo waga mind.
Wambea
Umeona mapenzi yanaendelea kwenye mtandao kule, wanaoshana miguu ni nini?
Nimeona na kitu ambacho kinanikwaza niseme kwa kaka hangu Haji Manara ni kwa sheria zetu, dini yetu za Kiislamu, mwanamke binti akishaolewa kama vile anatakiwa akae 7 ama 14 kama mume wake naye ataamua kwenda kazini kutafuta riziki, basi atamkalia na mume wake 14. Na akiwa ndani anatakiwa afanye ibada kumshukuru Mwenyezi Mungu na kitambaa cheusi kichwani kisimtoke.
Na kitambaa cheusi bila kusahau. Anywhere.
Yani awe ndani tu, anapikiwa, anaenda kuoga, anavaa kanda mbili, vitu kama hivyo hapo. Sasa kwa sasa hivi naona mtandao umechukua hatamu yake. Tunamuona jana kaolewa, leo yupo mtandaoni, mara kwa Dick Sound, mara sijui wanapiga picha, mara sijui wanafanya vile kidini.
Hapo nimtetee kwa discount sio, yuko nyumbani kwao anacheza tu na ndinga ndani. Si ndinga gari mpya.
Si ndio alikuwa ametoka pale kwa Diki?
Ndio ametoka kwa discount kumbe alienda yote. Zai tuvalie kitambaa tutaki.
Bi harusi kashamaliza mji mzima kuzurura.
Tuvalie kitambaa kichwani Zai hatujapenda.
Kwa hiyo ile kikweli pale inakuwa sasa kama ndoa ya fashion, sio ndoa kwa maadili ya Kiislamu.
Ndio.
Na kaka Haji amesoma dini vizuri, anaijua vizuri. Yeye ndio atakuwa awe muongozo mzuri wa binti yule, kama kuna vitu ambavyo kwa afahamu.
Na muda mwingine mtu ukiwa Muislamu umeolewa na unajua unafanya vitu kwa makusudi ndio unakuta tena ndoa haifiki kwa mwakani inaishia. Sio tena ndoa, sio tena ndoa huu mwaka huu.
Kufika itafika. Wewe dada yake Dulla tulia. Kufika itafika.
Hapana, mimi nimesema.
Wale wanazikana na
Nani?
Kumbe dada yake Dulla eh?
Juma, nisikilize.
dada yake Dulla huyu, si ndio maana hachangii chochote.
Hapana, mimi nimechangia kiti. Mpaka unanichapisha. Ngoja ni jamani.
Lakini mbona wanasema ndoa za Zailisa zinakuwa ghafla ghafla?
Ndoa itakaa, hatujakataa ndoa itakaa, lakini pia anakuwa apate dini za nani za kisheria.
Nzani. Ndoa itakaa, ndio hivyo sheria ya dini inatakiwa. Unajua tusipuuze vitu vipo kwenye vitabu, na hususan kaka Haji amesoma dini anaijua vizuri.
We. Yule mwanafiki yangu ndakosa kumaini.
Kwa hiyo akiona vitu kama hivi asiendekeze sana Instagram. Zipo ndio tunapenda content zake, tunasoma, tunacheka, lakini
Kwanza bwana bi harusi kaolewa hatakiwi kufanya kazi kwa sababu yuko kwenye saba.
sasa mume wake sasa anamfanyia kazi.
Kwa nini anamnyoshesha miguu?
Hii mahaba.
Ndoa itakuwa saba iishe aanze kufanya kazi.
Kwani walisema wewe tu?
Unajifuna tu muda wote. Mimi si nimeolewa Juma, nina ndoa mbili, talaka sina. Wewe uogope. Ndio.
Na kweli ameolewa talaka hana mpaka leo hii, lakini kaachika. Wewe uogopi?
Hizo ndoa za namna gani hizo Masha?
Ndio ujue.
Kiboko huyu. Kwa hiyo yani azingatie miiko tu ya dini basi. Na yeye kijana wa Kiislamu, kaka Haji anajua miiko ya dini. Kwa hiyo mengine ya ujana haya ya Instagram yapo, wamalize kwanza fungate then waje mitaani.
Okay.
Tutawasubiri.
Juma alienda kufanya nini kituoni kule?
Mimi nilikuwa na rekodi tu mambo yangu ICU, nilikuwa kazini kama nyinyi mlivyokuwa. Nyinyi mlienda kufanya nini kule?
Tulienda kazini.
Na mimi nilikuwa kazini. Haya mkanishuti mimi ndio nimetoa polisi, polisi gani mbona nataka kunitia gundu 2024 mimi. Polisi nikafuata nini?
Kwa hujaitwa.
Sijaitwa mimi polisi nikafanya nini?
Ila Masha aliitwa.
Masha aliitwa. Masha tulikuona mpaka ndani mule ulikuwepo.
Masha wewe tulikuona.
Hajaitwa.
Jamani mimi sijakuwepo kwanza
Hajaitwa.
Au ndio kumwekea zamani kakako DULLA.
polisi.
Masha alisindikiza mimi.
Mimi nimemsindikiza Lokole.
Bwana.
Ah, Masha.
Na hiyo siku
Tumemuona Juma DULLA katoka, wewe umekaa chini Masha.
Nimeingia hadi ndani, ni kweli sitaki kukataa, lakini nilikuwepo niko na Juma Lokole pale, tulikuwepo na Damai.
Muda aloingia Juma wewe.
Kwa hiyo hujaona kwanza ICU zote mimi sipo, unioni? Hawajataka tu kunipa nani kazi, lakini mimi mara kibao tu wakuweke na vipindi vyao vya ICU, mimi niko pembeni.
Tumeona pia hata nani Haji Manara kamchamba hadi Maimartha.
Alimchamba Maimartha kupitia kipindi si tulimrekodi bila mwenyewe kujua baada ya interview kuisha. Kuna maneno alikuwa anazungumza kuhusu Rushaina kwamba tusimposti, tusimwongelee, yani vipande vya Rushaina tukate. Kwa hiyo alipaniki. Sasa tukamkubalia. Maana interview kuna kukataliana na kukubaliana. Kipindi chetu ni cha umbea. Kwa hiyo producer akasema bwana we, kwa sababu kaongea mwenyewe kiende hewani. Na sisi tukishamaliza kushuti jukumu tunamwachia producer. Sisi havituhusu tena. Kwa hiyo sisi wenyewe tumekuta mitandaoni kama hivyo, kakaja tusamee tu. Tunamuomba radhi, ni kosa la producer sio sisi.
Okay.
Hata mimi kakaja alinipigia simu sema mimi kwa sababu ni muungwana sikuamua kumrekodi. Maimartha akaamua kumrekodi.
Sawa sawa. Kwenye maisha ya ndoa, nini ambacho unaenda kumwambia Rushaina kwa sababu ameshachika ndoa?
Sasa
Kaachika tena.
Zai, ameshaolewa, ameshaachwa.
Waja mchate ya gundu harusi yake.
Nini unaenda kumwambia?
Ha?
Nini unaenda kumwambia Zai?
atulie ndo wake ya Mungu.
Atulie kwenye ndoa yake kwa sababu mpaka sasa hivi anayeshika kijiti karibia Zai anafikia kijiti cha Dida.
Kama Imelda
Cha kuwa na ndoa nyingi. Zai yaani akicheza mchezo bado ndoa moja tu amfikie Dida. Kwa hiyo anaweza akamfikia Dida muda wote.
Na akampita.
Kuwa na ndoa nyingi. Akaweza akampita muda wote. Kwa hiyo namwombea Zai adumu kwenye ndoa yake, iwe ndoa ya mwisho, isiwe ndoa tena ya kukaa miezi miwili na kuachika.
kabisa.
Kama kaamua kuoa, isiwe ndoa ya Instagram. Maana kuna ndoa za Instagram na ndoa uhalisia tumependana.
Ajitahidi
No, isiwe ndoa ya Insta. Tunataka ndoa hii idumu, tuone watoto wakue mpaka mvi za pua ziwatoke.
Okay.
kabisa.
Kuna baadhi ya comment nilikuwa nazisoma kwenye account, watu wakawa wanasema Zai amefuata pesa na ndio maana hata alipoingia tu endorsement zikawa nyingi anapokea. Kwa kule mpunga upo ndio maana akaingia.
Ni akili ni nywele, kila mtu ana zake, umenielewa vizuri. Kama Zai amefuata pesa basi wanatumiana, kwa sababu hata yeye naye si msanii. Kwa hiyo ina maana hata kakaaji pia anatumia brand ya Zai huko jua kali na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo basi watu wanapelekana mjini, lakini mwisho wa siku tena tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Na Zai pia akitumia hela Manara sio mbaya kwa sababu mwili wake sio
Sio mbaya, ni mpenzi wake. Kama hivyo anataka kwenda kupelekwa Ufaransa, si ile anatoka kwa nani? Kwa Haji Manara. Kwa hiyo ni mahaba hayo ndugu yangu. Usikasirike. Tafuta mwenzio mwenye hela. Tafuta mwenzio mwenye.
Tumalize hila hapa.
ni kazi.
Tumeisikia najua mapozi iko mtandaoni sasa hivi.
Yes, mapozi.
Mapozi watu wamekuwa wakicompete, Jay Melody na
Mapozi na
Kwanza sema kazi nzuri.
kazi nzuri.
Wa. Hatuhitaji.
Ila kazi imekuwa pale ambapo watu wanazungumzia kwamba kama Jay Melody kamfunika bosi wake na Juma Lokole hivi, yani Jay Melody kaimba sana mle ndani.
Kizuri kinazungumziwa siku zote. Ukiona mpaka kazi inapigiwa kelele, mpaka kazi inatolewa mifano kwa baadhi ya watu ambao wanafanya kwenye ile kazi, basi ujue kazi imeenda mjini, kwa sababu hajaimba Mr. Blue na Diamond, nani amini Mr. Blue, Diamond na Jay Melody, hajaimba Jay Melody na Diamond peke yake. Lakini watu wengi wamebaki kwa Diamond na Jay Melody kwa sababu Diamond hajawahi kufunikwaga kwenye nyimbo yote, sio ya kwake mpaka nyimbo za kushirikishwa. Hii imeletwa chachu kwa sababu kwa mara ya kwanza Jay Melody ameshirikishwa na Diamond. Umeelewa vizuri? Alafu kapasuka. Yaani kiukweli mule kapasuka, kijana kaimba. Umeelewa vizuri? Uimbaji wa Jay Melody tofauti na Diamond.
Mule angeimba labda tuseme Jay Melody na Marioo, sawa, uimbaji wao unafanana, umeelewa? Tungesema hapa sasa tuwashindanishe, labda Jay Melody na Alikiba, melody zao zinataka kufanana, sijui Jay Melody sijui na Zuchu, nani kafunikwa hapo, tukasema sawa. Lakini kwa Diamond ni tofauti, umeona mapigo yake ni tofauti na Mr Blue tofauti. Sema yeye kachangamsha kwenye wimbo, kaunakisha nyimbo, imekuwa nyimbo kwelikweli. Kafanya kazi, kapewa nafasi kaitumia.
Sababu pale Diamond angekuwa yupo sasa usingesikia wanamuongelea nyimbo kile.
Kwa tumekubaliana kwamba Diamond kafunikwa.
Hajafunikwa, ana radha yake mule ndani, anafunikwaje wewe? Yaani ukisikiliza radha ya Diamond unaisikia, Jay Melody unamsikia. Sasa acha kumsikiza Jay Melody na kutuma sasa hivi. Nenda kamsikize Mr Blue, tuliza akili yako. Alafu mtarudi kwangu. Msikilizeni Mr Blue.
Sawa sawa, Juma kama anko, hongereni bana.
Asante.
Naona penzi limeitika. Marioo kafanya ya kwake, kibendi kimeonekana, Paula mjamzito mashallah.
Asante sana, nashukuru Mungu. Asante sana, nashukuru Mungu.
Hivi na miezi mingapi ile?
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwani mimi nimemwambia ana mimba?
Eh?
Mimi nimemwambia ana mimba?
Si ameonekana kwa Bugatti siku ile pale kitumbo kiko mbele.
Hapana, ile nguo yake ya Cinderella kavaa anko wangu, nguo yake nzuri imechanua ya Cinderella.
Juma. Mimba haijifichi Juma.
Kwani mimba inarudi nyuma? Si inaenda mbele. Ikitokea mtaiona na mimi nitakuja hapa.
Na wameshaonekana zaidi ya mara moja wakiwa clinic.
Kwani pale ni kliniki? Si hospitali tu ya kawaida. Kama alikuwa anaumwa UTI, kaenda kujitibia.
Kwa alipelekwa na Marioo, ya pili akapelekwa na mamake mzazi.
Ndio, binadamu jamani, na yeye ni mgonjwa anaumwa.
Kuna clip zimeonekana lakini
Kwa hiyo asiende hospitali, basi akilekea anaenda hospitali na mimba.
ankali.
Hapana, bado. Ikiwepo tutashukuru Mungu. Kwani najificha? Sitaomba kheri. Kwani anaishi na kaka yake yule?
Nasikia na miezi mitatu.
Diamond anataka kusema nini?
Daimeda family friend ana ya kwake ya ndani.
Hapana.
Mimi Juma nataka useme neno moja kutokana na urafiki wa Masha na Gigi. Tunaona kama umerudi hivi.
Alright. Hawa ni mabaipola.
Unawaambia nini?
Kwa hiyo kama ni mabaipola msiwafuatishe sana.
Masha njoo.
Msiwafuatishe sana, muda wote kinawaka. Yaani wao hawa ugomvi wao sasa lipo hivi.
Hivi kwanza wanagombanaga nini kwanza na Gigi?
Ugomvi wao ni wawivu. Hawana ugomvi wote. Masha akiwa na rafiki mwingine, Gigi anakasirika. Gigi akiwa na marafiki mwingine, Masha anakasirika. Kwa hiyo hawanaga tu ugomvi, sio wamechukuliana wanaume, sijui hawanaga pigo, sijui wamepolana hela. No, yani Masha akianzisha urafiki na mtu mwingine, Gigi ananuna. Hataki. Anataka wewe tu. Kwa hiyo ndio ugomvi wao mkubwa. Kwa hiyo sasa hivi wamepatana. Alhamdulillah namshukuru Mungu.
Wewe ndio umewapatanisha au?
Mimi. Mimi na Jaiva.
Kwa nini je?
Nilikuwa na Jaiva kwa sababu Jaiva mjamuona.
Alikuwa
Tulikuwa tulisikia sauti yako tu.
Alikuwepo. Jaiva alikuwepo pale ndio kumbuka.
Jaiva.
Jaiva.
Jaiva. Jaiva.
ulikuwa umemiss shoga yako Gigi eh? Ulikuwa hujamiss kweli? Unataka kuingia DM kama vinakushuka vinakupanda? Eh?
Umbea unataka kumpa afu unashindwa kutoa.
Ulivyomuona Gigi ilikuwaje kwanza Masha?
Masha, tupe story kidogo, ilikuwaje?
Baba Ipola.
Masha, ilikuwaje hiyo siku kidogo tu?
Masha njoo uongee basi kidogo. Ulimiss Mama Maira eh? Ulimiss Mama Maira?
Ulimisi?
Yaani kicheko kimenijaa sana.
Ulimiss Mama Maira?
Kwa nini unasema hivyo?
Eh? Si najua ndio shoga yako mkubwa, ingawa tu kama alivyosema nani Juma.
Shoga yake ndio.
Mimi na yeye tunapendana sana, alafu ni marafiki wa muda mrefu. Kwa hiyo kama mimi nawashauri tu tunapendana.
Hautamchamba tena seti.
Kwa sitachambana.
Juma, tukizungumzia ujauzito wa Esma vipi? Miezi mingapi?
Ana ujauzito hata mmoja huyo aliropoka.
Esma Platnumz.
Esma ujauzito wake una takriban wiki tatu.
Anampigia simu hapo.
Mpigie simu. Wiki kama tatu sasa hivi.
Nakwambia Juma huko anasema mjamzito.
Mwambie naitandika zulia kabisa ni mjamzito. Kwani anashinda kakake?
Ni yule meneja yake na nani? Na Jembe.
Jembe 1, Mr. Jembe 1.
Mpenzi limeitika.
Limenoga.
Uliona kile kichambo ambacho alikiposti kwenye akaunti yake ya Instagram?
Nimeona.
Aliwachamba watu, acheni kumDM bwana wangu. Kwa unawajua kidogo.
Ni wengi wengi wanamDM kwa kweli.
Na mastaa pia.
Watu wanamDM sana, wanamDM sana Jembe 1.
Ananipigia hapa Esma.
Kwa hiyo waache kumDM Jembe 1. Ule sasa hivi anaelekea kuwa mume wa mtu na ameshatambulishwa Mtwara huko. Esma kashafika, kashapika panya wa kutosha.
Kapika?
Panya wa kutosha.
Kwa maana ya kwamba
Wewe juzi hapa message
Watu wa Mtwara kwa panya.
wanakula panya.
nikate mtoto kaka.
Kula panya kule.
Sasa wa Makonde mila zao.
Au. Kwa maana hiyo tayari Esma anategemea kuolewa siku za karibuni.
Very soon, very very soon. Mwaka huo ukatiki.
Diamond ampitisha lakini.
Diamond Diamond ni kaka na yeye mtu wa mwisho kupewa nilio. Pale kuna mama, kuna wajomba, kwa hiyo Diamond yeye ni mtu wa mwisho, atapewa taarifa.
Hivi Juma, ulionaje hii ya Mama Dangote kumkataa Zuchu wazi wazi?
Kwani kamkataa?
Alisema oh, ni mfanyakazi tu wa mwanangu.
Haja. Of course ni mfanya mama nikwambie kitu, mama ni mtu ambaye hawezi
Kwenye masuala ya mahusiano simfahamu. Kwa proof.
kuchochea zinaa kama watu hawajafunga ndoa. Unapomuuliza mama eti Zuchu na Diamond ni wana mahusiano, hakuna mzazi ambaye atakupa jibu. Hata ukimuuliza sasa hivi Khadija Kopa, na tunamsikiaga mara kibao Bi Khadija anasema mimi sijui. Mimi sijui, ninachojua ni mtu na mfanyakazi wake. Kwa hiyo hamna mzazi anayekuja public anasema ndio wana mahusiano. No. Nyinyi wenyewe mngemtoa akili. Kwa hiyo kama mzazi yeye anatakiwa alalishe ndoa, basi yeye anachokumbusha jamani waneni. Kwa hiyo hawezi kuja public na kuambia kwamba eti kweli kabisa wanafanya zinaa. No, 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 hapana.
Sawa. Juma, kuna video ilikuwa na trend ya Diamond akienjoy na Zuchu kwenye gari. Alafu Diamond akaambiwa atoe comment kuhusiana na gari ya Zuchu. Tukaona anasema ndo gari ambayo anaoshindanishwa nao ndo
Na wapinzani wake.
Wapinzani.
wapinzani wake ndo wao wanaitumia kama gari yao official kabisa.
Of course nikwambie kitu, maneno yanaumba. Nikwambie maneno yanaumba. Na moja ya vitu ambavyo watu wasipingane na ukweli. Kama Diamond amewapa chachu ya kuambia kwamba hizi gari mnazotumia nyinyi ni gari ambayo anatumia mpenzi wangu, yaani wapinzani wangu nyinyi mnajitapa marenji, hata wewe na range 10, yani wewe ni Zuchu.
Wewe ni?
Wewe ni Zuchu.
Kwa maana hiyo Harmonize ni Zuchu.
Yaani ukiwa ukimiliki tu range wewe ni Zuchu. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Msanii mkubwa, thamani ya magari yao tunaona.
Kwa hiyo na wewe ni Zuchu.
Wajibu nini?
Kwa hiyo na wewe ni Zuchu.
Wewe shika adabu yako wewe.
Sasa umesema ukimiliki.
Sasa mimi msanii.
Nasema.
Aha, okay.
Mimi msanii.
Eh?
Mimi naimba.
Eh?
Mimi naimba.
Sasa si wanaomiliki range yote ni mazuchu?
Mimi naimba.
Eh?
Mimi naimba.
Wasanii wanaomiliki
Ngoja shika adabu yako. Umeelewa? Wapi mimi mpinzani wake Diamond? Diamond ana wapinzani wake. Kwa hiyo msanii lazima uji brand kwa magari makubwa ya kifahari, kwa sababu hata mwisho wa mwaka pale tunapopambanisha kwamba jamani msanii fulani ana hela, ana hela, angalieni na hela. Je, jamani wengine wanaenda kuchukua magari showroom, wanakodisha, wanaweka pale, wanapigia picha. Wewe unaweza kwenda showroom ukakodi sasa hivi gari hata mwezi mzima likakaa tu pale, au kalipa kidogo kidogo kadi akachukua mwenye gari mpaka utakapomaliza. Kwa hiyo watu wasiwatishe jamani na magari marenji.
Ulishawahi kuwa upande wa Alikiba back to the time.
Zamani sana, yeah.
Unamjua HARMONIZE kwa sababu alikuwepo Wasafi.
Yeah.
Washauri magari gani yanawafaa sasa hivi kutumia ili Diamond asiwaseme tena?
Asiwaseme waende kwenye Lamborghini, Rolls Royce, manini hayo magari makubwa makubwa tu. Waangalie wenzao kina Wizkid, kuiga sio ndio kujifunza. Waangalie wa Nigeria, mtasema kila siku sisi tupo nyuma, wa Nigeria anatupiga bao. No, hawezi kupiga bao wakati wewe mwenyewe unamiliki vitu havieleweki. Watishe kidogo, wababaishe, wayumbishe, watumia range. Hata mimi naweza uweza kununua, msanii mkubwa unanunua range jamani, hata mimi naweza kumiliki Mbeya kweli? Vibaya, alafu unajiita msanii mkubwa.
Anyways, neno lolote kwenye mahusiano ya HARMONIZE na POSHY, kwa sababu HARMONIZE anasema mwaka huu anaoa,
Hakuna mahusiano, hakuna. Pale, hakuna.
Naoa.
Subutu.
anamuoa POSHY.
Niko pale. Niko pale.
Nyumbani kwako ha?
Maigizo yale, sidingo zinidi. Yale maigizo, hakuna penzi pale.
Unajua tuliwakuta wapi juzi Juma?
Kwa nini maigizo?
Na niwaambieni tu exclusive kabisa, yani niwaambieni. Sijamtaja mtu jina hapa. Nimesema tu wewe jina ndio umeitaja wewe. Umeelewa? Yule naniliu hajaachana na yule DJ.
Nani?
Juzi tumekutana naye Mbezi hapo chini. Wapi Masha anaitwaje?
Sheli ile ya gari pale Mbezi Jogoo pale.
Ehe, alikuwa naye kabla hajaenda Zanzibar.
Ile njia ya kwenda
Si mmemwona alikuwa Zanzibar? Alikuwa na yule DJ pale Mbezi kwa macho yetu. Tena naomba ile clip niipost Masha.
DJ 7, DJ 7 yule.
Huyo huyo ndo alikuwa na huyo dada juzi.
Bwana anasema HARMONIZE kamnyang'anya Vunja Bei kwa POSHY.
Vunja Bei yuko, Vunja Bei tajiri, Vunja Bei yuko anajilia vyake tu. Kimya kimya.
Kwa hiyo alitoka na POSHY.
walikuwa na Nissan nyeusi.
Yani mpaka kesho ipo naye.
Wewe ile ni Nissan nyeusi.
Nissan nyeusi.
Ile ni gari la mke wake nani alikuwa na.
Ndio alikuwa naye, tumemwona kwa macho yetu. Wamesimama kwenye sheri hivi.
Kwa penzi la DJ na POSHY
Halijakwisha kule anaenda kufanya maokoto labda.
Labda alikuwa DJ anabembeleza Juma.
Hapana, wametoka supermarket na hapo anamshika.
Anabembeleza wakati binti anamshikashika hivyo kutoka supermarket.
Yaani
Kesho yake wameelekea Zanzibar. Fa mchezo ni
Na nani na nisikia wewe
Juma anakuapia video na
unitumie.
Juma. Kuna nini kinaendelea kati ya Vunja Bei na Malaika?
Malaika yupo.
Malaika alikuwa alikadumu.
Sana kwa.
Wewe ndio mzibwa masikio kwa bize na Manara. Hii mpya hii.
Gani hujui?
Ai, sasa utajua kila kitu ni Malaika Jibril.
Kwa hiyo ina maana HARMONIZE anadanganywa na POSHY.
100%. Hakuna. Wale wote sungula poli wanatumiana tu basi kufurahishana basi, kila mtu ana stress zake za mapenzi.
Jamani, tumalizeni.
Eh.
Mimi nimesha
Haya, asante sana.